TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Waislamu, turudie sana kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuhurumia sana. Kuna mambo mengi kama tunakwenda vibaya, wallahi ni akili yetu wenyewe. Allah alikuwa kwetu na atazidi kuwa ni mwenye huruma, anatuhurumia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni zaka. Ukienda kwenye mlango wa zaka unaona maajabu, unashangaa. Tizama, utakuta kuna zaka ya kilimo. Huyu jamaa amelima na amevuna, amelima na amevuna. Sheria inakuja inatazama, kuna mbegu mbegu na vilo fulani ambavyo anapashwa kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mashekhe wanauliza, kaka, katika kulima hizi toni zako za maharagwe ulitumia mvua, ilinyesha vizuri mvua? Alhamdulillah, mvua nimeipata, imenyesha vizuri sana na hivyo na nini. Tunamwambia toa ushur, sehemu moja ya 10 katika hizi toni zako, anampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza wewe kusibiwa na jambo wakati mtu hamchangii mradi wala hakuna mnapokutania na jambo, huyo huyo akakusibu, na mbele ya Mwenyezi Mungu akawa hajawa na makosa, hajawa na tatizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili pia tuliokope sana, ili tuliokope sana. Ninasema kabla ya kuendelea, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni shahidi. Nikizungumza nafasi hii si nafasi ya kuja kubuni uongo, hapana. Allah ni shahidi, anaelewa, anajua na alikuwa shahidi kwa hili ninalisema. Nimeshuhudia siku za nyuma huko kikao cha hakika ya ndugu Muislamu. Shekhe, fika kwenye hakika yangu, pamoja na kugawa mboga zile na nini, nimeona nifanye na ziada, ni wakusanye watu wachache nyumbani tuchangie chakula. Kaambia alhamdulillah, nitafika. Nimefika nyumbani kwake, tumekaa, kikao kimefunguliwa, chakula imeletwa, maji ya kunawa yameanzia kwangu. Sheikh nawa, mimi nimenawa. Pembeni yangu alikuwa kijana katika vijana wenye msimamo winje, msimamo mzuri katika Uislamu. Huyo kijana alinisikitisha. Ndoo inakwenda mkono wa kulia, mimi namwambia bwana mdogo, nawa tufanye kazi. Namsikia yuko ananguruma kifuani analia. Ndoo iko mbele yake. Shekhe, nawa tule, kuna nini? Umepata habari gani? Hakuna shekhe. Anaashiria ndoo itembee iende. Nikamwambia wale jamaa, msichelewe, tembezeni ndoo, nendeni. Wale wakatembeza ndoo, imekwenda. Ninamuuliza kuna nini, habari gani umepata? Ndio ananiambia habari shekhe, nimeshindwa kula, nimeshindwa namna gani nitanawa. Unaona leo sasa hivi ni saa 8 ya dhuhuri, toka jana alfajiri na mke wangu nyumbani, wallahi hatujala. Ninashindwa kunawa wakati mwenzangu yuko ndani anatetemeka kwa njaa. Nimeshindwa mimi kula na kunawa. Hali ni ya namna hii ndani ya jamii. Machozi yalitoka. Huyu kwenye walima hakika hiyo hali nafikia ni huko, toka jana na mke wake hawajauma riziki. Anashindwa yeye namna gani atachukua sahani akayanakula wakati mwenzake kule nyumbani yuko katika mazingira hayo. Na haya yanaisibu jamii. Hilo pia kukosekana zakatul mali zikitolewa zikafanyiwa mikakati, watu wakapewa masemina ya kufanya kazi kabla ya kumkabidhi zakatul mali yenyewe. Uongo umma utakwenda unajikwamua mwenye matatizo kama haya, na unaweza ukasibiwa na jambo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, we ukashindwa kuelewa. Hawa ndio nikasema inwani ya khutba, tahadhari na dua za hao, tahadharini na dua za hao. Unaweza ukapita we unajiona umetanua, lugha ya vijana wa mjini, niko vizuri, lakini kila unapopita kuna wale anasema Mungu ndio huyu huyu, acha wapite. Masikitiko haya ni mishale inakwenda kukusibu wewe.
Mwenyezi Mungu anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli illa man dhulim. Mwenyezi Mungu hampendi mtu kumtangazia mwingine lugha mbaya na dua mbaya ila aliyedhulumiwa. Mungu anasema aseme atalolitaka nitapokea. Huyu ana fungo lake kwako, huyu ananung'unika analo fungo lake kwako, amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala na hujampa bado. Akinung'unika, dua za hawa zinakwenda zinawasibu watu. Tutafute herizi ya kulinda mikakati yetu na maisha yetu yaweze kwenda. Tuwatazame wale ambao wako chini yetu, kuwa sie tuko mbele yao, si kwamba ni mahodari sana na watafiti wakubwa wapiga mbizi sana katika mambo ya riziki. Hapana,